Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Vanessa Mdee ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakivuma na nyimbo tofauti tofauti kama vile Kisela, Weti, lakini na nyingine nyingi sana ambazo Vanessa Mdee ameweza kuimba. Lakini tumeona kabisa wasanii wengi wa kike ambao wameanza kuja sasa hivi na ambao pia ni wa before walikuwa wakimpenda sana Vanessa Mdee, kwa sababu Vanessa Mdee ni kama vile ni mwanamuziki ambaye ameweza kufika international. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweka zile promise ama wamekuwa wakiahidi kwamba lazima atafanya kazi siku moja na Vanessa Mdee. Na mtazamaji wangu, kama kitu hicho hapo kitaweza kuja kutokea, basi ni kitu ambacho kila mmoja atakuwa atakipenda, lakini kila mmoja ataweza kufurahia, kwa sababu kila mmoja anafahamu kazi ya Vanessa Mdee kwenye maiki, lakini kila mmoja anafahamu kazi ya Tanasha Donna Oketch kwenye maiki. So kitu hicho hapo kimekuwa watu wengi wakikusubiri kwa muda mrefu, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wadada ambao wameamua tu kuacha kuimba ile kuwa kwenye trends na kujihusisha sana kwenye muziki. Ameamua switch katika mambo yake mengine, lakini kila mmoja ana imani kabisa kwamba kipaji cha Vanessa Mdee bado kipo, na kama ataamua kuingia studio basi hakuna mtu yote ambaye ataweza kumzuia Vanessa Mdee, kwa sababu Vanessa Mdee anaonekana kabisa ana kila sababu na ana kila sifa ya kuweza kuimba na mtu yoyote. Lakini Vanessa Mdee ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na sauti nzuri sana. Sasa utaweza kuassume sauti ile pale ya Vanessa Mdee basi ikikutana na sauti ya Tanasha Donna Oketch ingekuwa vipi? So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja amekuwa akikipenda sana, na kila mmoja amekuwa akiwaza sana kwa makini kama kweli kitu hicho hapo kitakuja kutokea, basi itakuwa ni bonge moja la combination, na kila mmoja amekuwa akisubiria kwa hamu kama kweli itakuja kutokea kati ya kazi ya Tanasha Donna Oketch na Vanessa Mdee. So nyimbo hiyo hapo itakuwa kali sana na kila mmoja lazima ipende, wala sio masihala, kwa sababu hapa tunaweza kusema ni kipaji juu ya kipaji. Tanasha Donna Oketch kipaji kipo, lakini pia Vanessa Mdee kipaji kipo. So utaona ni jinsi gani ambavyo wawili hawa hapa ni kama vile wana mechi, lakini wawili hawa hapa wanaonekana kabisa kila mmoja amekuwa na usongo katika game, lakini kila mmoja ameonekana kuwa mtafutaji, lakini kila mmoja ameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba. So watu hawa hapa kama siku moja basi wataweza kuingia na kuweza kufanya kazi pamoja, basi itakuwa bonge moja la combination na mashabiki wataweza kuenjoy sana. So bwana Vanessa Mdee kusema za ukweli, kuimba anajua, wala hilo sio kwamba anapendelewa, wala mtu yote atakuja kuambia eti Vanessa Mdee kuimba hajui. Kitu hicho hapo kitakuwa ni uongo sana. Lakini watu wengi pia wanafahamu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya pisikali ambazo zinajua kuimba sana vile vile. So watu wengi wamekuwa wakiimagine sana ngoma ambayo itakuja kutoka ya Vanessa Mdee na Tanasha Donna Oketch itakuwa kwa vipi. Basi hapo ndipo ambapo watu wengi hupatwa wazimu na kutaka ngoma hiyo hapo ije hata kesho, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda kazi za Tanasha Donna Oketch, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipenda kazi za Vanessa Mdee na wakitaka kumuona tena Vanessa Mdee akiturn tena kwenye industry ya music. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwafanya mashabiki waweze kumisi sana mziki wa Vanessa Mdee, lakini pia akitaka kushangilia sana pindi ambapo Vanessa Mdee ataweza kurudi tena katika kazi na kazi hiyo hapo akifanya na Tanasha Donna Oketch. So kitu cha Tanasha Donna Oketch kuonekana kama vile anamsifia sana Rotimi ni kwa sababu tu ya vile ambavyo mtu ambaye amekuwa akijielewa na akijiheshimu siku zote pia huweza kupata sifa nyingi sana kwa mtu yoyote yule, na ndio maana Rotimi amekuwa akipata sifa, lakini pia amekuwa akitamaniwa na kila mtu ambaye yupo katika kapo yake na akitamani kwamba angeweza kupata kapo ama angeweza kupata mtu ambaye amekuwa akihandle vizuri kama Rotimi kwa Vanessa Mdee, basi ingekuwa ni kitu cha msingi sana. So Tanasha Donna Oketch alikuwa na maana nzuri sana kwa Rotimi kwamba ni mume mzuri kusema za ukweli kwa Vanessa Mdee, lakini pia amekuwa akimhandle vizuri sana Vanessa Mdee, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimvutia sana Tanasha Donna Oketch na akionekana akipenda sana vile ambavyo amekuwa akivifanya Rotimi kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho amekuwa akipewa sana Rotimi respect kubwa sana na Tanasha Donna Oketch. So bwana, hata kama wewe ungekuwa Rotimi, lazima tu ungeweza kumsifia Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao. So kusema za kweli tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akijipatia umaarufu, lakini pia amekuwa akipata support kwa tofauti tofauti, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akiviona, lakini respect pia Tanasha Donna Oketch ni kubwa sana, na ndio maana mtu asingeweza kumskipu bila kumwongelea vizuri, na ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kumwongelea Tanasha Donna Oketch vibaya, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wako humble kwanza, alafu hana machepele kabisa katika maisha yao, lakini pia katika ufanyaji kazi wao amekuwa akijielewa sana. So kitu hiko hapo ni kizuri sana kwenye maisha ya kwake yeye Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipenda watu ambao ni waaminifu, lakini pia watu ambao wanajaliana sana kwenye mahusiano yao, na ndio maana Tanasha Donna Oketch anaonekana kama vile kupenda sana yale mahusiano ya Vanessa Mdee na Rotimi, kwa sababu jinsi ambavyo wamekuwa wakipendana, kila mmoja amekuwa akivutiwa navyo sana sana sana, na hii kile ndicho ambacho kinajulikana kama vile ni upendo wa dhati, na ndio maana Tanasha Donna Oketch pia kuonekana kuvutiwa sana na kitu kile pale. Na kitu hicho hapo sio kibaya, kwa sababu siku zote watu ambapo wamekuwa ambao wanakuwa wakipendana sana, basi kunakuwa na furaha kubwa sana ndani yao, lakini pia kunakuwa na kitu cha msingi sana ambacho watu wengi huwa wanategemea na stress za hapa na pale hakuna, lakini pia uaminifu unakuwa mkubwa sana, kwa sababu mtu akiweza kukihandle vizuri, maana yake pia lazima nawe ukubali zile handling ambazo. So mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho kimekusuza moyo wako na umekuwa ukipata update ambazo ni kali sana kupitia media yako kubwa kabisa hii hapa ya Dar Live Trends. So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote ambacho utaweza kuchangia na kitaweza kumake sense kwa jamii, lakini kwa mtu yoyote ambaye naye pia akiona ataweza kuguswa na ataweza kucomment vile vile. Lakini pia usisahau kulike, kushare vile vile, lakini kikubwa pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale tutakapoziweka katika media yetu hii hapa ya Dar Live Trends. WeAreLiveOnTrends.